Mheshimiwa Mwenyekiti, katika juhudi za serikali kukabiliana na ugonjwa huu wa malaria hususan katika maeneo ya kanda ya Ziwa, zoezi la kunyunyiza dawa ya ukoko majumbani limefanyika. Takribani nyumba zaidi ya 400,000 zimenyunyiziwa dawa hiyo. Vyandarua vimegawiwa kwa wingi. Jambo la kujiuliza ni kila mara idadi ya wagonjwa wa malaria katika vituo vya kutolea huduma inaongezeka, na ili hali upatikanaji wa dawa na damu salama katika vituo hivyo ni ya kusuasua. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni napenda kujua tangu zoezi hili limeanza ni awamu karibia tatu linafanyika, lakini bado tatizo liko pale pale. Je, serikali haioni sasa ni muda mwafaka wa kutafuta suluhisho la tatizo hili kwa kuongeza wigo wa tafiti ili kubaini tatizo la msingi ni nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja kunyunyiza dawa hizi kuwa ni muhimu na mbinu nyingine, mfano uhamasishaji wa wananchi juu ya usafi wa mazingira, nyumba bora, matumizi sahihi ya dawa, kuhakiki maduka ya madawa baridi ya binadamu ambayo yapo kila kona ya mtaa. Pamoja na hayo, wataalamu wetu hususan maafisa afya wametumiwa ipasavyo? Je, tunao maafisa afya wa kutosha katika maeneo yetu? Haiwezekani unatoa chandarua ili hali huna uhakika mtumiaji ana kitanda cha ukubwa gani. Na ndiyo maana badala ya vyandarua kutumika kukinga mbu, vyandarua hivyo tunaviona bustanini na sehemu nyingine kwenye mabanda ya kufugia kuku. Hali ya makazi ya wananchi wetu ni duni na baadhi ya wananchi hawana makazi ya kudumu. Mfano baadhi ya jamii ya wafugaji. Kundi hili ni muhimu na unategemea litakuwa na makazi ya kudumu. Kundi hili litasaidiwaje? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu magonjwa yasiyoambukiza, ni wazi na kweli kuwa sasa wimbi la magonjwa yasiyoambukiza limekuwa kubwa kiasi kwamba linagharimu serikali pesa nyingi, ili hali mikakati ya kupambana na magonjwa hayo bado haijawa kuridhisha. Ni wazi kuwa suala la mfumo wa maisha tulionayo unatofautiana sana baina ya waishio mjini na vijijini. Magonjwa haya ni shinikizo la damu, kisukari, figo na kadhalika. Hali ya upatikanaji wa huduma muhimu za afya katika mazingira ya waishio vijijini bado ni ngumu. Kama wote tunavyofahamu, uhakika wa kipato cha gharimia matibabu ni mdogo sana, na hivyo kupelekea watu kutojua hali zao za afya na hivyo kuwa na mtazamo hasi juu ya upimaji wa afya zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeingia gharama kubwa sana kupeleka wagonjwa wengi wenye matatizo ya figo kutibiwa huko India kutokana kutokuwa vifaa vya kutosha kuhudumia wagonjwa hawa. Ni wazi na kweli kuwa mpaka sasa serikali haijaweza sana katika kuandaa rasilimali watu hususan katika fani mbalimbali, kwa maana ya succession plan. Na hii inatokana kutokuwa na mpango wa kuandaa wataalamu kabla ili wapate uzoefu, na pale wanapostaafu wakongwe basi nafasi zao ziwe tayari na watu wa kuzitumikia kuliko kusubiri wataalamu wanapotoka vyuoni ndipo wazibe hizo nafasi. Ni wazi tukiona wataalamu hao, vifaa vya kutosha, hakika tutapunguza gharama za sasa zinazotumika kuwasafirisha wagonjwa na matibabu yao kwa ujumla wake. Ni wazi kuna mabadiliko makubwa ya teknolojia, hivyo basi na wataalamu wetu tukiwaandaa mapema itakuwa rahisi kuendana na mabadiliko hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, afya ya mama na mtoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilitoa taarifa kwa mara ya kwanza kwenye hotuba ya bajeti ya mwaka 2010-2011 kuwa zitasambazwa pikipiki za miguu mitatu almaarufu bajaji 400 ili zitumike kama ambulance ya kusafirishia wakina mama wajawazito kwenda hospitalini. Mpango huo kambi rasmi ya upinzani bungeni pamoja na wadau mbalimbali wa sekta ya afya tulipinga, kwani mazingira halisi ya nchi yetu lisingeleta tija katika sekta hiyo, sana sana lingeleta balaa katika kusafirisha kina mama wajawazito kwenda hospitalini. Mheshimiwa Spika, serikali ilibeza ushauri huo na sasa ni muda mwafaka wa serikali kutoa tathmini ya mafanikio au matatizo ya mpango huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni ninaomba kuwasilisha.
Asante sana Dr. Mbassa. Sasa mchangiaji wetu wa kwanza atakuwa Mheshimiwa Dr.